Ifahamu historia ya Shaka Zulu, kiongozi wa kabila la Wazulu nchini Afrika Kusini, aliyeua watu 7,000 kwa kupata hasira baada ya kifo cha mama yake mzazi. Shaka alikuwa ni mtoto wa Chifu Senzangakona pamoja na Nandi binti wa Chifu Langeni, ambapo jina lake lilitokana na neno la Kizulu Ishaka linalomtaja mdudu ambaye katika imani za utamaduni wa Kizulu anasemekana kuwa ni mdudu ambaye huvuruga hedhi za wakina mama. Jina hili la Shaka Zulu linaonyesha ni dalili kuwa Shaka alizaliwa nje ya utaratibu maalum, jambo ambalo lilimfanya kuishi maisha magumu ya kutengwa, jambo lililomfanya kuwa na hasira katika maisha yake yote ya utoto. Baada ya kifo cha baba yake mzazi, Shaka alirudi kwa kabila ya Wazulu kwa msaada wa Dingiswayo, ambapo akachukua uongozi mnamo mwaka 1812. Baada ya kuwa kiongozi, akaapa kulipiza kisasi kwa maadui wake wote wa utotoni. Utawala wa Shaka ulikuwa na tabia za kinyama zilizojaa chuki nyingi dhidi yake. Inaelezwa kuwa baada ya kifo cha mama yake mzazi Nandi, alikuwa na hasira kiasi cha kuua watu 7,000 kati ya wanajeshi wake kwa kosa la kutoonyesha huzuni baada ya kifo hicho, ambapo aliamuru kufunga kwa kipindi cha miezi 8 kwa watu wa kabila la Wazulu. Aliamuru pia mashamba yasilimwe kwa mwaka mmoja, na kila mwanamke aliyeonekana kuwa na ujauzito katika kipindi cha utawala wake aliuawa pamoja na mume wake. Wataalamu wengine wanadai kuwa huenda baada ya kifo cha mama yake Shaka Zulu alipata kichaa. Maadui walifanya mpango dhidi yake, mwishowe aliuawa na ndugu zake wa karibu. Inaelezwa kuwa mnamo mwaka 1828 jeshi la Shaka Zulu lilikuwa vitani na hakukuwa na ulinzi wa kutosha. Kaka zake Dingane na Mlangana walipanga njama na kumuua na kutupa maiti yake shimoni. Dingane alimfuata Shaka akaua viongozi wengi waliokuwa waaminifu kwa Shaka Zulu. Na huu ndio ukawa mwisho wa kiongozi huyo katili zaidi kuwahi kutokea katika kabila la Wazulu nchini Afrika Kusini.